Polisi wa Marekani wamemkamata mshukiwa mmoja baada ya watu 6 kuuawa kwenye gwaridi la siku ya uhuru karibu na Chicago. Polisi wanasema Robert E. Crimo mwenye umri wa miaka 22 alizuiliwa baada ya msako mfupi. Takriban watu wengine 24 walijeruhiwa katika jiji la Highland Park, Illinois, baada ya mtu mwenye bunduki kutumia bunduki yenye nguvu kuwalenga watu kutoka juu ya paa. Ni ufyatuaji risasi wa hivi punde zaidi nchini Marekani. Kumekuwa na wastani wa shambulizi moja katika kila wiki mwaka 2022. Rais Joe Biden alisema alishtushwa na ghasia hizo. Bwana Crimo alizuiliwa baada ya msako mkali, alitajwa kama mtu wa anayefaa kuhojiwa katika ufyatuaji risasi wa Jumatatu, lakini baada ya kukamatwa kwake polisi walisema waliamini kuwa alihusika. Mtu mwenye bunduki alifyatua risasi kwenye gwaride mwendo wa saa 4:15 kwa saa za Marekani, dakika chache tu baada ya kuanza kwa gwaride hilo. Hafla hiyo ilipangwa kujumuisha bendi za kuandamana na burudani ya jamii kama sehemu ya sherehe ya siku ya uhuru wa jiji hilo. Lakini siku ambayo ingepaswa kuwa moja ya siku zenye furaha zaidi, ilibadilika haraka na kuwa yenye hofu na majonzi.